Kama ilivyo ada katika kile ambacho kimekuwa kiahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na goli la mama, hiko kinatimia, na hapa yanafanyika makabidhiano ambayo yanafanywa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba na Sheria, Aluni Ali Suleiman, ambaye yuko pamoja na viongozi na wadhamini wakuu wa Yanga. Lakini kabla hatujabwabwaja zaidi, ngoja kwanza tumsikie Mheshimiwa Waziri akizungumzia kuhusiana na pesa ya mama, na kama kawaida mudati haya kawai kama kawaida yake za kwako tena.
Mitano tena, mitano tena kabisa.
Asante sana. Na Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa unawaambia nini Watanzania kwa kile ulichokiona leo hii, performance ya Young Africans hapa katika uwanja wa New Amaan Stadium?
Kwa kweli, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu usiku wa leo kushuhudia raha na starehe tulizoziona hapa kwenye uwanja wa Amani. Hakika tumepata burudani nzuri sana. Kwa kweli wanastahili kushinda Yanga, wamecheza vizuri. Niwapongeze viongozi wa Yanga wote kwa kusimamia timu hii vizuri na kuendeleza wachezaji wetu. Aidha niwapongeze wachezaji kwa kazi nzuri waliofanya, wajituma. Kutokana na jambo hilo zuri walilofanya, nimepewa agizo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, furaha yake kama kawaida, ahadi yake anasema na goli la mama, lakini leo kuna magoli ya mama, sio goli moja, haya ni sita. Kwa hivyo magoli sita manake ni milioni 30. Kwa hivyo sasa, kwa heshima na kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano, niko tayari kuzikabidhi kwa viongozi wanaohusika. Karibuni sana.
Naam, kama protokali inavyokwenda, Rais wa Young Africans Hersi Said Engineer, tumekisikia hapa Mheshimiwa Waziri alichosema, na hii ni zawadi ikiwa ni kutimiza kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano amekuwa akisema, kuhamasisha timu zetu kufanya vyema.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni siku ya faraja, na katika mchezo huu ambao unatupeleka kwenye hatua ya makundi, tunakuja kufuzu kuingia hatua ya makundi kupitia ardhi hii ya Zanzibar katika uwanja wa Amaan Complex. Imekuwa ni historia kwetu kama Young Africans, na tulileta mchezo huu maalum kabisa uje ucheze hapa Zanzibar kwa madhumuni ya kuhakikisha kwanza tunaleta mchezo huu kwa ajili ya kuwapa nafasi watu wetu wa Zanzibar na watu waliokuwa jirani kuja kuona mchezo, lakini pia kufuzu kihistoria kupitia ardhi hii. Lakini pia ziada ya hapo, kuna mambo mengi ambayo klabu yetu imeyafanya katika kutangaza visiwa vya Zanzibar nje. Ukiona matangazo, kuna Visit Zanzibar ambayo leo Afrika nzima imeweza kuona kitu gani ambacho kinaweza kuja kufanyika hapa Zanzibar. Tunatumia nafasi pia kutangaza vituo vya utalii vilivyokuwa hapa na maeneo mengi ya uwekezaji ambayo Zanzibar imefungua fursa hiyo na kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Na zaidi ya hapo, tunayo furaha kubwa leo tukiwa na Mheshimiwa Waziri wa Sheria hapa visiwani Zanzibar pamoja na viongozi mbalimbali ambao wameambatana na sisi kupokea zawadi ya ushindi wa magoli 6 ambao kila goli Mheshimiwa Rais aliahidi shilingi milioni 5, na leo tuko tayari sasa kupokea milioni 30. Na niseme tu Mheshimiwa Rais, hili ni jambo ambalo limekuwa likiongeza sana chachu kwa wachezaji wetu. Imekuwa sio rahisi kwetu kuweza kushinda goli moja na tukaridhika. Hawa vijana walikuwa wanataka mpira hata uongezwe dakika kadhaa ili waendelee kuvuna zawadi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kupata nafasi hiyo na kutuendelea kutupa hamasa. Na nikumbushe tu katika michezo minne ambayo Young Africans imecheza katika hatua ya awali, Young Africans imeweza kushinda magoli 17 katika michezo minne. Average ya zaidi ya magoli manne kwa kila mechi. Na nini maana yake? Tumeweza kuvuna magoli 17 mara milioni 5 85 million katika mechi nne tu tumeweza kuvuna kwa Mheshimiwa Rais, na hii ni chachu kubwa ya matokeo ambayo tunapata. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais na tunaendelea kukuunga mkono na sisi kama wanamichezo kuhakikisha kwamba hatukuangushi, na sasa tunaingia kwenye hatua ya makundi ambayo inaweza kutupeleka kwenye hatua nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo tunakushukuru na Mheshimiwa, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans tukiwa pia na Vice President wetu, lakini tunaye mdhamini wetu Mr. Ghalib, naye amefunga safari kuja hapa Zanzibar, na technical players wetu wakiongozwa na mwenyekiti. Hawa wachezaji wana kamati ya fedha. Sasa kwenye kamati ya fedha mwenyekiti ni Azizi. He's the chairman of that financial committee.
Uliwasema Chamazi.
Niliwaambia hii ni nafasi ya kutosha nyie kupata zawadi ya Mheshimiwa Rais. Kishafungulia mlango, fungeni as much as you can. Lakini leo tumefurahia. So we're very happy, Aziz, and for the rest of the players. Pia tunaye captain Dickson Job ambaye pia ameambatana na sisi. Mheshimiwa Waziri, kwa ruksa yako sasa sisi kama viongozi tutakuwa tayari kupokea.
Takabidhini. Niambie tu captain au mwenyekiti wa kamati.
Captain atakuwa tayari kupokea.
Wengine wapambe tu.
10. Magoli mawili.
Magoli 4, 30 magoli 6.
Lakini wakati namaliza na wewe Ngaloka, kuna mzigo mwingine ulisikia uwanja mzima unasema GSM, GSM, na kuna kitu hapa muda kaning'ata sikio kwamba aliambiwa hizi kuna nyingine zipo. Kweli?
Yanga bingwa.
Mara zote au mara ngapi?
Yanga bingwa.
Kwa hiyo mzigo utakuwepo au haupo?
Mzigo upo.
Hicho leo nimefanikiwa. Naam, anazungumza kwamba hiki kinachopatikana kuna kingine anakipata. Tusiwachoshe sana wachezaji pamoja na viongozi, wametumia muda mrefu kuweza kuhakikisha hili jambo ambalo limefanyika linaweza kufanikiwa na Young Africans wananchi hao katika hatua ya makundi. Shukran sana.